Na mtazamaji, kipute kimekwisha katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam ambapo Simba wametoka sare ya 1-1 na Namungo FC, wakati Namungo ikiwa wa kwanza kuuona mlango wa Simba kupitia Relian Lusajo akifunga dakika ya 21, na ambao mchezo huu wa 72 umepigwa katika dimba hilo la Mkapa, na baadaye baada ya mapumziko dakika ya 30 Jean Baleke akaisawazisha goli kwa kuipatia Simba goli la kwanza na mpaka kufikia dakika ya 90 Simba 1, Namungo 1. Bado ni mtikisiko. Hii ni mwendelezo ambapo siku ya Novemba 5 Simba ilinyukwa goli 5-1 na ya Simba kumtimua kocha wake Robertinho na kuiacha timu hiyo chini ya Dikane pamoja na Suleiman Matola. Bado mtikisiko unazidi kuonekana. Je, hii sasa baada ya kusimamizwa baadhi ya wachezaji na kutimuliwa kwa kocha, je, sasa lawama itakuwa kwa nani? Hilo ni swali ambalo linaulizwa kwa wakati huu, lakini pia endelea kuwa nasi Mimi Online TV kwa kusubscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu, na wakati wote tutakuletea taarifa zinazotufikia.